Tembea labda masaa mawili kupata. Hapana, tuna hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo ipo ndani ya wilaya ya Bariadi na ina vifaa vya kisasa ambavyo huwezi kudhania kwamba vifaa hivi vipo Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwenye eneo pia la afya amefanya kazi kubwa sana na namshukuru kwa sababu vifaa, majengo kuwepo ni jambo moja, lakini human resource vipi?
Ndio.
Tumeona, tumesikia juzi mwezi wa 5 hapo ameridhia kibali cha watumishi 21,200, na kwenye mgao huo unaona kuna sekta ya afya na sekta ya elimu, na ni matarajio yetu sisi kama wilaya kwa miundombinu na vifaa vilivyopo wilaya ya Bariadi, ni matarajio yetu kwamba tutakuwa sehemu ya tutakaonufaika, kwa tutapata watumishi pia zaidi ili kuhakikisha mwananchi na mkazi wa Bariadi suala la kusumbuka kwenda kupata huduma kwenye maeneo ya mbali linabaki historia, kama ambavyo nilisema pale mwanzoni kwamba aliposema kazi iendelee, guys, ukienda huko anamaanisha huyu mama kwa kazi ambayo imefanyika kwa kipindi cha miaka miwili tu cha yeye kuwepo madarakani.
Yes. Sawa. Bado tuko na Mheshimiwa Samuel Simalenga, mkuu wa wilaya ya Bariadi kule Simiyu. Basi tunazungumza mambo mengi sana kuhusiana na maendeleo ya wananchi, kwa sababu mwisho wa siku yanagusa wananchi wa kawaida kabisa ambao ndo hao wanatutegea sikio 88.1 EastAfricaRadio, na tutakuja tuguse eneo lingine pia uweze kusikia pia namna gani ambavyo hali ilivyo katika eneo lake. Lakini Mansuri, leo tulikuwa tunazungumza asubuhi kuhusiana na lile tukio la fisi ambayo ni kanda ya ziwa huko huko, na matukio haya yamekuwa mengi sana na watu wamekuwa, kila mtu ana tafsiri yake.
La fisi kwa upande huo.
Wengine wanasema masuala ya kishirikina, wengine wanasema masuala haya. Simiyu ni sehemu moja hapo ambayo nimeshawahi kusikia pia kulikuwa na changamoto kama hii. Sasa tunaye hapa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya wilaya. Kwenu kule kulikuwa na changamoto hii. Kuna kipindi ilikuwa inaripotiwa sana.
Ilikuwepo, ilikuwa kubwa na target ilikuwa ni watoto, na sehemu ambayo walikuwa wakikamatwa watoto ilikuwa wanaenda kula kisogoni.
Kula kisogo.
Yes, niliisikia.
Okay.
Lakini mimi tangu nimefika kwa kweli Bariadi ni salama, Bariadi ni shwari, si kwa watoto, si kwa wazee, si kwa vijana, si wanafunzi, wachimbaji na wakulima, wafugaji kwa ujumla. Hali ni salama kabisa. Tumeimarisha. Wakati nafika kulikuwa na vitendo vidogo vidogo tu vya udokozi, uvunjaji na nini na nini na nini. Tukasema hapana. Mimi nataka kuiona Bariadi ambayo mwananchi atachagua alale mlango wazi au awe ameufunga.
Okay.
Iwe ni hiari yake. Kwa sababu moja ya taski ya kwanza kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya niliyopewa ni kuhakikisha ulinzi na usalama kwa raia na mali zao, kwa wawekezaji, lakini kwa viumbe vilivyo hai na visivyo hai. Kwa hiyo hilo tumelitekeleza vizuri sana na Bariadi ni salama.
Siri ya Bariadi walifanyaje kutokomeza haya matukio ya wanyama wakali?
Kwa taarifa nilizozipata, wale fisi wale wakati wengine wanauawa na nini, wengine walikuwa nasikia walikuwa wanakutwa kwamba labda wamevalishwa shanga na nini na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni swala tu la kukaa na jamii kwa ujumla, kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa swala la amani kuwepo, lakini na vitendo hivi na athari zake kwa jamii kwa ujumla, hasa watoto, na lilieleweka vizuri.
Okay.
Kwa hiyo kwa sisi kwa Bariadi mambo ni shwari kabisa.
Sawa.
Haya, Bariadi mambo ni shwari. Mimi nitakuja swali kuhusiana na migogoro pia ya ardhi. Utakuja kutuambia kuhusu Bariadi hali imekaaje. Maeneo mengi yamekuwa yamekaa
Atatuambia pia na huduma za maji zikoje kule kwake.
sawa. Sasa ngoja nisome ujumbe wa mtu hapa. Sema yani mimi wanasiasa huwa siwaamini hata siku moja. Hapa wanaongea kwa kujinadi na kusifia sana pesa za ujenzi wa madarasa, lakini ukienda katika uhalisia ni tofauti kabisa na hayo anayoongea. Hebu waandishi fanyeni mpango, hata mwe mnatembelea maeneo ya huko mikoani, hususan huko Shinyanga, muone uhalisia wa hayo anayoongea.
Yeye yuko Shinyanga.
Eti mtoto akisukuma na Kinyatuzu na yeye anapata huduma za kishua shuleni kama wadaa. Njooni mjue ukweli. Amecheka na mimi nimecheka.
Aya, sikiliza.
Mjibu mkarimu.
Ngoja kwenye hilo,
Ngoja mheshimiwa amjibu hapo.
kama yupo Shinyanga, mimi sio mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Mimi ni mkuu wa wilaya ya Bariadi. Namwambia hivi, aje Bariadi na atafute shule ya msingi inaitwa Oldimaswa ambayo mimi nimeenda kuzindua madarasa mawili ya chekechea na hivyo vifaa vya watoto kucheza vikiwepo. Aje aone.
Sawa, lakini moja kwa ngapi? Audimaso ni shule moja?
Sasa hayo ambayo nimeenda kuzindua yalishajengwa na plani ndio hiyo, tunaendelea kujenga mengine, na nimesema ni program ya miaka 5 mfululizo non-stop.
Mengine. Asante. Asema hapo bwana, kazi iendelee, pongezi kwa mama, tuko pamoja. Robin Zuda kutoka Uyole Mbeya. Nauliza hivi, Viongozi wa Tanzania kwa nini huwa kila wanapokuwa kwenye interview ni lazima wamtaje rais hata pasipo kuulizwa habari za rais? Sasa swala lako tafadhali nitakutoa hapa.
Jamani, sasa tunaye rais mmoja, ndio amiri jeshi mkuu, ndiye rais ambaye anasimamia kila kitu kwenye nchi, anahangaika mchana na usiku. Hivi kuna mzazi ambaye anahangaika familia yake ile, halafu watoto wasimsifie mzazi wao kweli? Wasimsifie baba au mama? Itakuwa ni maajabu.
Alafu mbona huwa mnaongea vizuri, mbona wizi upo tu mwingi sana? Wasimamizi wa ujenzi wa shule wengine wamejenga magesti. Anaitwa Mr. Special Tanzania. Hapo vipi? Karibu sana.
Wapi sasa?
Hapo kwenye wizi.
Awe specific ni wapi?
Anazungumzia kwa ujumla yani, pamoja na kuongea
Akisema kwa ujumla Tanzania ni kubwa hii, halmashauri zaidi ya 180.
pamoja na kuongea vizuri, lakini at least kuna sehemu anaona kuna mapungufu.
Mimi sitaki kusemea maeneo ambayo hayanihusu, lakini kwa Bariadi hali yetu ni shwari kabisa.
Bariadi hali ikoje?
Wala yani tuko vizuri, wala na kimsingi hatujawahi kuwa na shida.
Kwamba sasa hivi ikija ripoti mko vizuri, mna hati safi.
Hata kwenye hiyo ripoti ambayo CAG aliisoma, Bariadi halmashauri zake zote mbili zilikuwa in fact sio mbili, zote, labda niseme kwa niaba ya Mheshimiwa RC Dr.
Mna hati safi.
Yaya Nawanda, halmashauri zake zote 6 zilikuwa safi.
Zilikuwa safi.
Kabisa.
Sawa, tuje kwenye swala la migogoro ya ardhi. Vipi Bariadi? Migogoro, pengine wakulima, wafugaji?
Kama yalivyo, hapana. Kwanza Bariadi hakuna mgogoro kati ya mkulima na mfugaji.
Migogoro basi ya mipaka. Mji unakuwa, halmashauri zinakuwa.
Yani kwa nini? Kwa sababu maeneo mengi unakuta mgogoro kati ya wakulima na wafugaji, wakulima na wafugaji. Kwa Bariadi hamna, kwa sababu mkulima, Msukuma au Mnyantuzu anayefuga ndio anayelima huyo huyo.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo wanafahamu umuhimu wa kilimo kwa sababu wanalima na wanafuga. Wanajua umuhimu wa chakula. Lakini migogoro kama ilivyo maeneo mengine ipo ya kawaida midogo midogo ambayo tunaitatua. Sisi tumejiwekea utaratibu. Kwa mfano, halmashauri ya mji imepima viwanja vya kutosha na tuna plani kwamba eneo hili ni kwa ajili ya viwanda, eneo hili ni kwa ajili ya makazi, eneo hili ni kwa ajili kila sehemu imekuwa identified vizuri sana. Lakini ile migogoro midogo midogo kati ya mtu na mtu, mtu na taasisi, hiyo ipo na tunaendelea kuitatua kwa kadri inavyokwenda ili hali iendelee kuwa nzuri zaidi.
Kwa kadri inavyo. Sawa sawa. Ni mkoa wa Mara Butiama shule. Okay, sawa. Amezungumzia shule ambayo ameiba pesa nyingi anayodhani kwa tuiache. Hiyo tuiache.
Chuma mheshimiwa, labda tupitishe kwenye huduma za maji tu.
Kwenye huduma za maji kwa kumalizia, alafu mmalize na neno la kumaliza. Karibu sana.
Kwenye huduma za maji nimefanya ziara kwenye kata takriban 25 kati ya 31, na moja ya kampeni ambayo nimefanya, moja ukatili wa kijinsia, mzazi kujua umuhimu jukumu lake la malezi, uchangiaji wa chakula shuleni kwa watoto wa elimu ya msingi, awali na sekondari. Lakini moja ya jambo pia ambalo nimelifanya ni kuwaandaa wanawake wa Kisukuma walioko Bariadi kuanza kufanya mazoezi ya kumuuliza baba kwa Kisukuma. Mimi sijui Kisukuma, lakini waanze kufanya mazoezi kama wanajua fine, lakini wafanye mazoezi ya kumuuliza baba anataka kuoga maji ya Ziwa Victoria, anataka kuoga maji ya kisima, au anataka kuoga maji yaliyovunwa kutokana na mvua. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais kwenye eneo la maji kwa wilaya ya Bariadi, in fact mkoa wa Simiyu kwa ujumla, amefanya kazi kubwa. Mimi halmashauri zangu mbili, halmashauri ya Bariadi DC, upatikanaji wa maji ni 78% mpaka sasa.
Okay.
Lakini kwa Bariadi mji ni 44% mpaka wiki iliyopita. Lakini tumepokea 1.7 bilioni kwa ajili ya uimarishaji wa uchimbaji wa visima virefu na kujenga matenki kwa ajili ya Bariadi mji ili maji yapatikane kwa kiwango cha kutosha. Lakini Jumamosi ya tarehe 27 juzi, Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 440 kwa ajili ya ujenzi wa mradi mkubwa wa maji awamu ya kwanza kutoka Ziwa Victoria kuja wilaya ya Maswa, Bariadi pamoja na wilaya ya Itilima. Kwa hiyo hilo litasaidia kwamba huduma za maji kwa wilaya ya Bariadi zinaenda kuwa historia kabisa, kwamba uhakika wa maji utakuwa ni 100%.
Sawa sawa. 100.
Hayo ni machache miongoni mwa mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya au fedha ambazo ametuletea kwenye kutekeleza miradi ya maji, ikiwepo ujaji wa gari kubwa la uchimbaji wa visima, ambapo mpaka sasa tumeshachimba visima 10 virefu na zoezi hilo linaendelea.
Neno lako kwa wananchi wa Bariadi la mwisho hili sasa.
Tumuombee sana Mheshimiwa Rais.
Ndio?
Tumuombee sana Mheshimiwa Rais.
Tuone miradi ambayo inatekelezwa kwenye wilaya yetu yote, iwe elimu msingi, sekondari, afya na kadhalika na kadhalika, tuione iwe ya kwetu. Isitokee kuna wizi labda unaendelea udokozi wa hapa na pale ukasema hiyo ni kazi ya serikali, mimi hainihusu. Hapana, tupeane taarifa. Na bahati nzuri mimi ndo mkuu wa wilaya ambaye kwa kweli kila kijiji, kila kitongoji ninachoenda lazima niache namba yangu ya simu. Kwa hiyo sisubiri eti mtendaji wa kata au wa kijiji wa sehemu fulani aniambie hapa kuna wizi. Mimi napewa taarifa na wananchi wenyewe kutokea kule kule chini.
Ground.
Na nikishaipata ni sawasawa na upele uende ukaote kwa mtu ambaye ana kucha zake ndefu. Utakunwa mpaka ushangae.
Asante sana Mheshimiwa Simon Simalenga kwa time yako pia.